Wake, yani zinafanya kazi kulingana na vile ambavyo sheria inasema.
Kwa maoni yangu, imeanza kufanya kazi, utekelezaji imekuwa pole pole sana. Kwa maoni yangu by now tunafaa kuwa at least pesa zimetengwa ili kusaidia kama ni elimu, wametengeneza sera kuhusu elimu that kwa shule zetu majengo yanafaa kuwa yametengenezwa, walimu wanafaa kuwa wameongezeshwa, wameelimishwa ili kufanya hiyo training ya special needs education. So kwangu mimi naona by now wangekuwa wametengeneza bajeti for mashule ili ndio tukianza mwaka inakuja watu wawe wameanza polepole kutekeleza hizo sheria polepole kwa mashule ili watoto wetu wenye wako na ulemavu wanaweza enda shule bila shida yoyote. Na najua ita take a long time kufanya, but by now tungeona at least wametoa bajeti kuhamasisha haya maneno. Yeah.
Kwa nini Jean tunakuwa, manake mtu mlemavu kwangu mimi, na kama Frederick ameelezea kwamba ukipewa kazi unafanya kazi kama mtu mwingine. Mtu mlemavu ni mtu ambaye ana uwezo fulani ambao yuko nao. Lakini kwa nini kuanzia chekechea kwenye shule pale na taasisi za kupanda juu mpaka kwenye jamii nzima, kwa nini tunawatenga? Kwa nini tunatengeneza shule maalum za watu walemavu? Kwa nini iwe hivyo?
Kwangu mimi ni ubaguzi na kuona kwa miaka mingi tumeona kama ulemavu ni kama curse, kama sio ni laana fulani yenye iko kwa familia, na unapata wengi familia zetu wengi wanawaficha, so hatuendi shule.
Laana fulani.
So unapata hata serikali haiweki mikakati ya kuwajumuisha kwenye jamii na kwenye mashule zetu.
Kujumuisha kwenye jamii.
Na hata tukiendelea, elimu inaendelea kuzidi, elimu inaendelea kuongezeka, vitu zinabadilika, but zikibadilika hawajumuishi walio na ulemavu tofauti tofauti kwa shule, so unapata wanabaki nyuma. Hata sasa ajira, fursa za ajira hazipatikani kwa sababu sina ile elimu na ujuzi nahitaji ili nifanye kazi.
Inahitajika.
So inaendelesha umaskini kwa walemavu. Ndio maana hizi sera zinahitaji kutekelezwa, ndio kuanzia kwa elimu, ndio tukitransition sasa tunakuja kazi, tuko na hiyo ujuzi. Sio kipawa peke yake, tuko na elimu na tuko na ujuzi ya kufanya kazi kama wengine wetu.
Na kwenye vile vifaa, najua pia sera imezungumzia vifaa muhimu ambavyo huwa lazima viwekwe kwenye majengo yale.
Yeah.
Kwa mfano labda kuna zile ramp wa kupanda, miteremko vizuri ya kupanda na kushuka bila kumwathiri yule mtu ambaye anaishi na ulemavu.
Mteremko.
Kuwe na vyoo vyao pia, najua kuna vyoo vyao maalum na vitu kama hivyo.
Yeah.
Haya yametekelezwa kwenye baadhi ya majengo ama kuna nini inahitajika ifanyike ili tutekeleze vitu kama hivi?
Tunaelewa pia tunahitaji bajeti ya kufanya hizi vitu zote. Kuna mashule sio zote zimeweza kufanya hizi vitu, kidogo zimeweza kubadilisha na kuweka mteremko, kutengeneza vyoo kubwa zenye zina kubalisha watoto wote wanaweza kuzitumia, haijalishi ulemavu. Tunaona sometimes wanaweka signage kwa shule, lakini sio zote, lakini inahitajika kila shule ibadilishe majengo yao ili watoto wetu waweze kusoma.
Ndio.
Na vile ambavyo tunasukuma waajiri kufanya the same thing, kubadilisha majengo, kuprovide teknolojia saidizi, ni the same way mashule na serikali inafaa kutengeneza hayo mambo. Yeah.
Kwenye shirika lenu labda ni mpangilio gani mmeipa kipaumbele kuhakikisha kwamba maisha ama maslahi ya mtu ambaye anaishi na ulemavu yani yanazingatiwa vema, na popote pale ambapo mnazunguka sana hapa nchini kuangalia maslahi yao sana, huwa mnaangazia nini?
Kwanza sasa tunaangalia inaitwa accessibility ya pale wanapoenda kama wako na hizo teknolojia saidizi, na pia tunaangalia waajiri wana fikira zao zikoaje, ndio tuweze kuwahamasisha ama kutoa hizo fikira mbaya kuhusu ulemavu, ndio hata kubadilisha majengo yako, kubadilisha vitu kwa ofisi yako inakuwa rahisi, kwa sababu kwa akili yangu mambo yamebadilika. Yani naelewa ya kwamba wako na ujuzi, wanaweza kufanya kazi. So hata sisi tunaanza kwa ofisi yetu sisi wenyewe. Unaona our offices are very accessible, kuna mteremko, kuna vioo for kila mtu, kuna hata wenzangu wenye wako hawasikii, lakini sasa tuko na mkalimani wa lugha wa ishara, na sisi wenyewe tunaanza kujifunza ili tuweze kuwasiliana na wasifeel ni kama wametengwa. So Tunaanza na sisi wenyewe, ndio tukienda nje kusema tunajua vile unaweza fanya na ile process ina take in order for wewe kwa ofisi yako uweze kutekeleza hizi vitu. Yeah.
Vyema kabisa. Naja kwako Frederick, katika shughuli zako za kila siku unapata watu aina gani wenye ulemavu wa aina gani na ni nini hasa huwa wanahitaji?
Shughuli zetu zinatuambatanisha kwamba tutapatana na watu wenye ulemavu tofauti tofauti, kama mtu asiyesikia, mtu asiyeona, mtu ambaye ana upungufu wa mafikara kwa mfano. Na sisi lazima tukue kwamba tunajifunza pia kuwasiliana nao, na kama hatuna huo uwezo kutafuta ni nani ambaye ana huo ujuzi, kwa maana sisi tunatumikia mtu mwenye ulemavu, ulemavu wote. Hivyo ndio vile tulivyoanzishwa kama Riziki Source. Kwa hivyo tunahakikishia mtu kwamba ukija, hata kama wenyewe hatuna ule ufasaha wa kushughulikia, lazima tutafuta mtu ambaye atatusaidia ili kwamba tuweze kusaidia. Aidha tunajua kwamba unatafuta ajira ama unatafuta ile maana ambapo unaweza jikimu mwenyewe, ndiposa kwamba uweze kuishi kama mtu, kama binadamu yule mwingine. Na uliposema kwamba ni vipi kama vitu fulani vimefanywa, nakumbuka mwaka huu mwezi wa 6 hivi niliweza kwenda sema Mombasa, kwenda mwenyewe tu kwa holiday. Na nilikuwa mwenyewe nimepiga simu kuuliza hiyo hoteli kwamba mtu ambaye anatumia wheelchair anaweza ingia kwenye mlango. Wakaniambia naam, na nikauliza na kwenye mtu wanachukua breakfast iko mtu pia anaweza ingia na wheelchair, wanasema sawa. Ikawa kwamba mimi nimelipa deposit. Kwenda huko nilienda na rafiki yangu, kwenda huko napata hata wheelchair haiwezi ingia kwa mlango wenye kwenda kwa choo. Na unavyojua huwezi kaa kwa hoteli siku 3 na uitumii choo.
Ndio.
So nikauliza mimi mwenyewe nilipiga, ingekuwa nimetuma mtu kupiga simu hapa ingekuwa tena maono hii, lakini mwenyewe nimepiga simu mpaka mkaniambia kwamba mkahakikishia hii hoteli mtu mwenye ulemavu anaweza akaitumia. So ikawa kwamba nawaambia ikiwa nyinyi mnanidanganya na mimi nimelipa pesa ili nije nijivinjari hapa, itabidi mnirudishie pesa zangu niende kwengine kwenye wanakubali watu kama si, maana mimi sijaona kama pesa yangu ina ulemavu. Maana kama pesa ina ulemavu then mnirudishie pesa yangu niende nayo kule kwengine wale wanaokubali pesa.
Pesa haina ulemavu.
Yeah, so niwape hii pesa ndio maana wao wanaweza nikaribisha. Ilibidi jamaa wang'oe mlango wote ndio wheelchair yangu iweze ingia kwa ule muda leo nilikuwa hapo, ndio because wao walikuwa wameniambia kwamba wheelchair inaweza ingia. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo wenyewe hata wenyewe hatilii mkazo, lakini yanaweza athiri hata biashara zetu. Na tukiwa kwamba tunafanya majumba yetu, hoteli ziwe kwamba ziko accessible, itatuleta hata pesa zaidi, because wengine wetu tunakaa kwa nyumba hatuendi kujivinjari sababu hatujui tukienda huko tunaweza enda msalani. Because ikiwa kama siwezi enda msalani kama mtu mkubwa na nimeenda pale, itakuwa ni vigumu sana niende nje, itabidi so nikae pale najua kwamba naweza tumia vyoo, vitu kama hivyo. Kwa hivyo hata kwa watu wanaofanya biashara ya mahoteli na nini ama mikahawa, lazima kwamba waone kwamba pia sisi tunahitaji kutumia hiyo mikahawa, maana pesa zetu hazijalemaa, ni sisi tu tumelemaa miili, maana bado tunahitaji kula na bado tunahitaji kupiga sherehe.
Na pia si kulemaa tu, una uwezo fulani ambao ulionao wewe na unachangia katika jamii.
Yes, yes. Yeah, na nina pesa zangu, kwa hivyo nataka kuna wakati ikifika weekend pia nataka niende niwe na mbili tatu namna hiyo
Tuzungumzie vifaa vya watu ambao wanaoishi na ulemavu. Hii ni fikra tu imenijia, labda kuna haja ya serikali kupitia mashirika kama haya yenu kuyafuatilia na kuangazia shughuli mnazofanya. Kuna haja ya serikali kusaidia kufadhili walemavu kupata vifaa ambavyo wanavyohitaji, kwa mfano hearing aids kwa wale ambao hawasikii, labda zile walking sticks kwa wale ambao hawaoni, ama vijigari ama crutches na vitu kama hivyo.
kabisa, maana hizi vitu zina gharama nyingi sana. Kwa mfano hii gari langu lina gharimu shilingi 200,000, 200,000.
200,000.
Si mtu mlemavu yoyote ambaye anaweza pata hizo hela kulinunua, lakini linaniwezesha kuwa kwamba naweza enda kila mahali, nikienda kama ni kupiga sherehe ama kwenda mkutano, bado naweza nikawa kwamba mwenyewe najisukuma, si lazima niwe kwamba na mtu na mwingine.
Kweli.
Utapata wale ambao wanavaa Calipers or something zinaharibika kwa haraka pia na kuvunjika, mimi saa nyingine pia uzito tu pia zime yeah.
Ndio. Ngozi ukatika saa nyingine, uzito ndio.
Alafu mara nyingi zile ambazo zinapatikana nchini ni za like utatumia mwezi mmoja zimeharibika, kwa hivyo utakuwa unanunua kila wakati. Kwa hivyo serikali isipoingilia kati first kuregulate wale ambao wanazitengeza kwamba wakuwa wanazitengeza zile zenye zinadumu, na pia ikuwe kwamba ni pesa nafuu. Mara nyingi utapata mlemavu aendi nje, maana amekosa, nimekosa wheelchair, nimekosa crutches, nimekosa hearing aid, kwa hivyo siwezi participate actively na wengine. Kwa hivyo naona tu afadhali nijitenge, maana ikiwa kila wakati lazima nisaidiwe, naona ugumu fulani. Maana unajua ukishakuwa mtu mzima unaona yenyewe ni kama nasumbua tu hapa Maanzo, nikienda hapa itabidi Maanzo anivute hivi ama anibebe, so itakuwa ni haja gani? Si nikae tu kwa nyumba, ili hali ningeenda huko ningekuwa najiliwaza huko naongea na wenzangu, tuna ongelea hata kama ni biashara kufanya pamoja, but ikiwa nimejitenga hakuna kitu chochote ambacho mnaweza fanya, na mtakuwa mnaniona ni kama mimi ni mtu ambaye siwezi fanya chochote, na hapo ndio hiyo nini inaendelea kwamba watu walemavu hawezi fanya chochote, maana hatujitokezi nje. Lakini ikiwa kwamba una hizi assistive devices mwenyewe unaweza jitokeza mwenyewe ukajua ukajiunga kwa kile kitu ambacho unaweza fanya na ukawa kwamba unashirikiana na wengine kuendeleza jambo moja ama mbili, kama ni biashara, kama ni kufanya hii mikutano ya chama, vitu kama hizo.
Nyinyi huwa mnawezesha vipi mlemavu ambaye ana matumaini ya kutaka kusonga mbele lakini labda ana ukosefu ama ana changamoto fulani kupitia Riziki Source pale, mtu kama huyu mnamfanya nini akifika kwenu?
So mtu kama akifika kwetu, maana tunaambia pia sisi hatuna hela zote ambazo duniani, tuna ile tu chache ambazo tumefocus kwamba tunafanya mambo ya ajira. Kwa hivyo tutaangalia ni mashirika gani yengine yanahusika na kama kupeana msaada fulani, kama ni wa elimu ama kama ni msaada wa kupeana hivi vyombo vya kusaidia watu, kama ni wheelchair ama ni caliper ama ni crutches ama viatu, tunakuelekeza huko na aidha kukupea recommendation ama kama ni tuseme ili shirika kuu la serikali la watu wenye ulemavu, National Council, tunakwambia aidha tukupee kama forwarding letter, hebu tumekuona tunajua una haya mahitaji, hebu msaidie huyu Frederick, maana anahitaji hili sana, na akipata hii anaweza kuwa kwamba ataenda kwenye ajira na ajifanyie mwenyewe. Kwa hivyo wanakupa ile nafasi ya mbele kusaidia kama hivyo. Maana si wenyewe tuseme kweli hatuna hela za kutosha kwamba kila mtu tutampa tutamsaidia nini wake.
Ndio, ndio, ndio. Lakini ile kumwezesha mwenzenu pia ni jambo la busara sana.
Ya mara nyingi watu hawajui waende wapi. Kwa hivyo tunakuwa tunawasaidia ni wapi unaweza enda, kama ni unatafutia mtoto wako maybe karo ya shule, ni wapi unaweza enda hivyo.
Ndio hiyo. Tunaenda kwenye pumziko fupi, lakini tutakaporudi nataka tuangazie fursa zilizoko, ajira ambazo mtu mlemavu anaweza fanya akiwa pale nyumbani, labda ana uwezo wa kuingia kupitia mitandao, afanye nini kupitia Riziki Source? Je, mtamsaidia vipi mtu kama huyu? Na vile vile tutarudi tuangazie hizi sera ambazo tuko nazo, labda Jean atatufahamisha kwa undani zaidi hatua ambazo zimepigwa tunaziona nini, lakini ni kitu gani kinachohitajika kufanyika zaidi. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi hiki cha Yanayojiri hapa tukiangazia mahojiano yetu mchana wa leo, ikiwa sasa ni saa 6 na dakika 6 saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tutarejea tuendelee na mjadala wetu. Usiende mbali.
Unafundishwa hii mambo ya supu.
Ai, hapana, hiyo si ya kupika.
Utajulia hapa. Hapa sasa iko computer cabbage hii.
Sasa hapo ndio sisi tunakunjia katikati.
Ndio.
Mimi na huyu Fandem.
Ndio.
Tuliweza kuenda kwa umama.
Ndio.
Tukakunja kunjua huyu mama anakuanga akitupanga.
Ndio.
Tukapigia FBI.
Ndio.
CID.
Wote.
GIG.
Yes.
BIG. BOB.
Ndio.
Wote.
Nasema
Alexander, ati nilikunywa paka ya supu ya paka.
Ya busi ya paka.
Mimi
Ya laini ni nyeusi.
supu
Ni nyeusi eh? Inakuanga nani moja, hata si mbili, paka moja tu.
You think all paracetamol is the same? Panadol Advance, with its unique Optizorb technology, releases medicine 5 times faster than standard paracetamol, making it ready to work in 5 minutes. Try Panadol Advance for fast and effective relief from pain and fever. Fast relief at only 15 shillings per pair.
Behind every headline is a heartbeat. Every story, a pursuit of truth. At The Standard, we go further so you get the facts that matter. And now, we are taking bold journalism to the next level with new membership tiers made just for you. For 25,000 Kenya shillings annually, get the Platinum Package. 14,999 Kenya shillings a year gets you the Silver Package with uninterrupted access to both the e-paper and website completely ad-free. Emerald at 7,500 shillings with access to the website without intrusive ads. Choose the bold. Get the facts with the Standard.
Next on The People's Lens.
Most of the big media houses ziko sponsored na au ma big fish hapo nje.
Hao wagani hao?
Social media imekuja imesaidia and pia imefanya media houses zikaonekana ni kama hazifanyi kazi.
Online wanaelezea more, so utapata more information than mi kwenda Citizen or KTN.
I don't believe in social media. You know, social media, these people are trend chasers. They go for clicks, for likes.
What's your take on the media being a watchdog in this current day and age with the upset of social media?
Kama kwa mfano labda tuseme ndio watu wameshutiwa, ukiangalia social media utaonyeshwa waziwazi. Journalist hatafanya hivyo si eti kwa sababu hataki kusema ukweli, ni kwa sababu protect watu kama familia.
You guys are journalism students. I'd like your take on influencers, trendsetters getting the chance to practice as journalists.
The influencers wako, it's true, they'll get hired, they'll get the first priority and everything, but what can we do about it?
The People's Lens, your voice, your view, our Kenya.
Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho kwenye kipindi cha Yanayojiri leo, tukiangazia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu, lakini zaidi tukiangazia jamii ambayo wanaotokea, vipi imewachukua, mashirika ambayo yanawasaidia vipi wanaweza pata usaidizi. Tumezungumza masuala ya vifaa ambavyo wanavyotumia, maanake mara nyingi huwa vifaa vyao ni vya bei ghali sana. Hivi kwenye zile kanuni ama sera ambazo zilizoko, mawazo tu kwamba iwapo serikali inaweza wasaidia na vifaa hivyo kupitia mashirika mbalimbali. Shirika hili la Riziki huwa mara nyingi pia linashirikiana na mashirika mengine kuhakikisha kwamba maslahi yao yanaletwa kwa ukaribu ili kutatuliwa. Ndio maana tukasema kwenye masuala ya watu wanaoishi na ulemavu ambao wana uwezo fulani, Frederick, upande wa kazi nitaka nibakie hapo kidogo tuzungumzie zaidi. Ni kazi gani ambazo labda unadhani kwa mtu ambaye ni mlemavu labda wa kutembea, huyu mtu anapata matatizo kwenda kutafuta usafiri na kufika kutoka sehemu moja hadi nyingine, akifika amechelewa, alafu sasa ile kupika songa songa huku apelekwe hivi, labda afike mazingira yake ya kufanyia kazi akiwa pia amechelewa kidogo. Huyu mtu labda kuna uwezekano wa kumtengenezea mazingira mazuri pale alipo awe anafanya hizi kazi?
Naam, na mfano ni mimi. Mimi ni mkurugenzi mkuu na si lazima niende kwenye afisi. Kazi yangu
Unaenda ofisini mara ngapi labda kwa wiki?
mara moja mbili hivi. Siku nyingine wiki yote inaweza isha kama sijaenda kwa ofisi. Nafanya kazi yangu kwenye nyumbani.
Yaani unatekeleza majukumu yako ya kazi nyumbani?
Majukumu yangu yote nafanya nikiwa nyumbani. Maana najua ni nini nitafanya wakati fulani na nini nahitaji kufanya. Kama nina mkutano siku hizi tunaweza fanya
Online.
kwenye online. Kwa hivyo ni rahisi sana mtu kufanya kazi. Kwa hivyo kuna kazi kama za hesabu, watu karani, watu ambao wanahusika na hizi mambo ya teknolojia. Kwa mfano, ikiwa mimi ni graphic designer, niende kwa ofisi kufanya nini? Design iko kwa kichwa changu. Kwa hivyo ni bora nipewe tu Kwamba tunataka udesignie 1 2 3 na mimi mwenyewe nitafanya kwenye nafasi yangu, kisha nitume copy, mtu aniangalia asahihishe, aseme no, endelea hivi. Kazi zingine ni kama tuseme kwa mfano audit. Siku hizi watu wanafanya online auditing, maana kupeana fedha, kila kitu imewekwa online.
Auditing. Ndio.
Kwa hivyo hata ukienda kwenye ofisi hautapatana na physical document. Kwa hivyo ni mwenyewe kuingia kwenye system, unaangalia hao walipitisha pesa aje, kulikuwa na approvals na nini, na hii ni kazi ambayo unaweza fanya ukiwa nyumbani kwako. Na maybe kama we ni mtu operations, unaangalia watu waliingia saa ngapi, kama mna zile jinsi ya kiteknolojia ya kuangalia wenyewe ni kureconcile, mnasema wewe mbona hujafanya hivi, maybe hizi kazi ulikuwa umepewa mbona hujafanya. Unaangalia kwenye system ya project management ambayo yote pia iko online. Kwa hivyo ukienda kwa ofisi ni unaenda kuangalia binadamu ama unaenda kuangalia, maana wewe inatakana uangalie zile ni kazi zipi mtu alipewa na majukumu gani alipewa na ameyatimiza ama bado.
Majukumu.
Kama hajatimiza anaweza kuambia mbona hajatimiza na atatimiza lini, na wewe mwenyewe uandike kwenye rekodi kwamba hivi ndivyo tulivyokubaliana kwamba huyu atasahihisha hapa, hajafanya vizuri, ama inatakana aende afanye procurement ya kitu fulani hivyo. Kwa hivyo kazi nyingi, I mean, uweze niambia kuna kazi yote ambayo haiwezi fanywa watu wakiwa nyumbani isipokuwa zile ambazo zinahitaji mtu kujipeleka kwa mwenyewe. Na mara nyingi makampuni siku hizi zinataka maybe watu waje kwa ofisi mara moja mara mbili kwa ile minajili ya kukutana tu na kuzoeana kama watu wanaofanya kazi pamoja na kujua huyu ni mgani amekuja mpya na nini, lakini otherwise watu wanaweza fanya kazi nyumbani. Kwa hivyo tunayasi pia mashirika yaone kwamba unajua kabla tuwe na COVID ilikuwa ni vigumu sana watu kufanya kazi nyumbani, lakini COVID ilivyotuonesha kwamba kila mtu anaweza kuwa mlemavu.
Imetubadilisha. Ndio.
Maana ilikuwa ni kwamba wewe ni mlemavu si mlemavu huwezi enda kazini, so lazima mtafute njia ambayo mnaweza bado endeleza kazi fulani. Kwa hivyo ikaonekana kwamba mimi saizi naweza pata kazi ambayo iko UK na nifanye nikiwa Kenya mara nyingi. Na kitambo ilikuwa lazima uende UK, but saizi naajiriwa, niko na mwajiri ambayo yeye ako UK na nafanya kazi fulani na ninalipwa. Kwa hivyo kwa sasa lazima wenyewe pia tuangalie teknolojia imetuwezesha msingi kwa umbali gani kufanya mambo fulani ambayo kwamba si kwamba ni miguu yangu inahitaji kufanya kazi kwa sure. Maana unless wewe ni mpiga mpira ndio unahitaji kutumia miguu yako. Maanzo sidhani kama unatumia miguu yako kufanya kazi yako.
Hapana.
Sidhani. Yeah. Mbona itakuwa kwamba inabidi sasa tunawatenga watu walemavu wa miguu or something ili asifanye kazi fulani, ili hali si miguu inafanya kazi. Kwa hivyo ni kuwawezesha tu kwa namna tofauti ili waweze kupata ajira.
Ndio. Kabla tujakamilisha mahojiano, labda katika jamii tunazoishi, labda katika pitapita zako pia viwanjani mkiendelea na shughuli zenu pale Riziki, mshawahi pambana na familia ambazo wameficha watoto ambao ni walemavu? Na huwa mnafanya nini mkipatikana ama mkipata kesi kama hizi?
Ndio, katika hali yetu ya kuzunguka tumekutana na familia zinaficha ama tunaita imprisonment. Sahii kama sheria imesema hiyo ni imprisonment. Na kuna faini na kuna hata prison terms for vitu kama hizo.
Hebu tufafanulie na uhamasishe jamii.
So wenye wamefunga, sheria inasema, sheria mpya inasema haufai kuimprison mtoto yote mwenye mtoto ama mtu mzima mwenye ako na ulemavu. Na ukipatikana umemfungia, haendi shule, hajumuiki na hajiunganishi na shule na jamii na mazingira yake, hiyo kuna prison term na kuna fine yenye unaweza patiwa kwa sababu ya kitu kama hiyo.
Jamii. Sasa hii ni adhabu kwa familia.
Adhabu kwa familia na wenye wanafanya hivyo, wenye wanazuia huo mtoto ama huo mtu kutoka nje kwa sababu ya ulemavu wake, because sheria sahii inakataa ubaguzi na hiyo ni part of ubaguzi kwa sababu nimemtenga na kutenga walemavu. So kuna sheria yenye inazuia watu kufanya hivyo na kuendeleza, na pia kuna punishment because of kufanya hivyo. So tukienda sisi maybe hatuna hiyo uwezo wa kufanya kitu kuhusu, sasa tunaingisha serikali na shirika zingine wenye wanaweza kusaidia.
Je, kazi yenu na mashirika mengine hasa huwa ina entail nini? Mnakuja pamoja na mashirika yale ambayo yako mashinani, mnataka kufanya nini na wao, au mnashirikiana nao vipi kuimarisha maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu hususan sehemu za mashinani?
Oh, sehemu za mashinani tunatafuta wenye wako na ulemavu na tunafanya kazi na hizo ndio shirika zenye because hao wako huko kwa ground, wanawajua na wanajua wako na ujuzi gani na wanajua ni nini wanahitaji.
Wanajua wenye wanahitaji kazi, hata kama ni kwa hizi mipango zetu za kusaidia wafanyabiashara wenye wako na ulemavu, ni kwa hizo mashirika ya wenye wako na ulemavu ndio tunapata hao watu, tunaweza kuwasaidia. So sisi hata tukienda tukitafuta waajiri, tunahitaji kutafuta walemavu wenye wako na hiyo ujuzi, wenye wanataka hata kusoma, wanataka kuelimishwa. So hiyo ndio kazi yetu, tuna act kama bridge kuconnect mlemavu na mapato ama vile mafursa ama fursa ya kujikimu kimaisha.
Ama fursa.
Sisi ni bridge, na kama kuna pali hatuwezi fanya, tunajua mashirika mengine yenye yanaweza kusaidia penye hatuwezi fika.
Nafikiri mwezi wa Disemba kupitia chata ya Umoja wa Mataifa, Frederick, kuna ile siku ambayo imetengwa kuwajali na kuwakumbuka watu wanaoishi na ulemavu. Na kama sijakosea, kauli mbiu ya safari hii ni kuhusiana na jinsi jamii inaweza husishwa kuleta maendeleo endelevu kwa watu wanaoishi na ulemavu na michango ambayo italeta maendeleo hususan kwa watu ambao wanaoishi na ulemavu. Siku kama hii mnachukulia kwa uzito gani katika kumalizia?
Hii siku ina uzito mkubwa sana ukiangalia kwamba world leaders walikuwa Doha mwezi ulivyoanza kwa World Social Forum Summit or something, na wote walikubaliana kwamba ili kukuwe na social progress duniani kote ni lazima mtu mlemavu awe kwamba anaweza toka kwenye umaskini.
Ndio.
Ikiwa kutakuwa na progress, lazima kwamba tuwe tunaweza shughulisha kwamba mtu mlemavu anajumulishwa kwenye maendeleo ya nchi, na tusipozingatia hayo hakuna mahali tunaenda in terms of social progress. Kwa hivyo lazima mataifa yote yawe kwamba yanaweza kuja pamoja na yakaangalia mikakati ambayo yatawahusisha watu wenye ulemavu, na si kwamba tukuwahusisha tu, kuwafanya kwamba wao pia wawe ndio wawe dereva wa hiyo maendeleo, kwamba wanatoa maudhui yao, wanasema ni hivi tunataka tufanyiwe, ni hivi tunataka pia wenyewe tujihusishe, na ili kwamba wote tuwe kwamba tunaweza endelea pamoja kama taifa na kijumla the whole world.
Ndio.
So ndio maana sisi kama Riziki so tunafikiria kwa msingi hapa Kenya, ikiwa tunaweza waleta pamoja watu wote ambao waajiri wote pamoja na watu wenye ulemavu na pamoja nao watu wote ambao wana support ajira ya watu walemavu, kwa kuhamasisha pamoja, itakuwa kwamba tunafanya contribution towards that particular world order, ambayo kwamba ili tufanye social progress lazima tu kwamba wote tuwe tunafanya pamoja. Na hivi sasa tunaangalia mwaka ujao, maybe mwezi wa 4 ukienda kuisha hivi, tunataka tuweke watu pamoja kwa mkutano mmoja mkubwa wa ajira, ili kama ni employer aseme ni shida zipi wanapata wakitaka kuajiri watu wenye ulemavu, na kama ni watu walemavu wenyewe waseme pia ni shida zipi tunazipata tukiwa tunatafuta ajira, na watu wote wakuwa kwamba wanaweza ongea pamoja ili tutafute suluhisho ya hizo shida, ndio kwamba tunaweza kwamba make progress.
Kuajiri.
Bila hayo hatuwezi kuwa tujue kwamba shida iko wapi, maana kila mtu anafanya kazi yake kona kona yake, na kwamba wote hatuji pamoja. Kwa hivyo tunaangalia maybe tutakuja siku nyingine tuongelee kiundani ni vipi tunatafuta kufanya hivyo, na ikiwa tunaweza pata watu wawili watatu ambao tunaweza fanya nao pamoja mwaka ujao inshallah.
Ukiangazia Kenya na mataifa ambayo yameendelea katika kusuluhisha ama kuangazia pia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba kwenye maendeleo na watu ambao wako kawaida, labda tuko wapi kama taifa? Tuko nyuma ama tumepiga hatua, na sera tulizonazo, sheria tulionayo zinatusaidia?
Tumepiga hatua kubwa sana kwa miaka iliyopita chache, na sera ambayo tumeipitisha kwa huu mwaka tena inasaidia sana kufanya kwamba kuna vision fulani ambayo tuko nayo kama nchi, na lazima sasa, hatuwezi kuwa tuna vision peke yake, lazima pia tuweke rasilimali ndani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kilichobaki ni fedha ziko wapi za kuensure kwamba hii mikakati inafanyika, na maana huwezi peleka mtoto shule kama hakuna karo ya shule.
Ndio, ndio.
Huwezi peleka mtoto shule kama hiyo bweni haiwezi tumiwa na mtu ambaye ana wheelchair. Huwezi mpeleka kama hiyo curriculum ya ambayo wanafundisha haiwekei manani mtu ambaye ana ulemavu, ambaye maybe anahitaji kusoma kwa kazi, kwa polepole kuliko na wale wengine ambao wanasoma kwa haraka. Kwa hivyo ni sasa sisi kama wananchi kusema ndio tuna hii sera hii mikakati, lakini lazima tuifadhili iwe kwamba maono yetu yanaandamana na rasilimali na kwamba yana budgets ambazo za kuitimiza, because otherwise itakuwa ni kwamba tuna ndoto. Unajua kama ukiota ndoto ni nzuri tu ikiwa ndoto, lakini ukiweka kwenye kuifanya ndio hapo ndio ukitekeleza ndio mtu anaweza ona hii ni different, kwamba yenyewe inaweza kawa kuna siku njema hapo mbele.
Ndio, ndio. Utekelezaji.
But ikiwa tumeiandika kwenye makaratasi sera nzuri haitoshi. Inafaa kwamba tukubali pia watu walemavu watuambie ni vipi tunaweza timiza hii ndoto na ni wapi tunataka tusaidiwe sana ili wenyewe tuweze kujikimu na kuendeleza nchi yetu.
Kuna swali moja ambalo limenijia akilini sasa hivi, lakini nitakuuliza wakati tunamaliza kuhusiana na uwezo wa mtu mlemavu. Lakini Jean, labda kauli yako ya mwisho kuambatana na shughuli ambazo mnazofanya kwa walemavu, unataka kuona ama kubadilisha kipi maisha yao yawe mazuri katika siku za usoni?
Nataka kubadilisha mazingira especially kwa ajira. Nataka waajiriwa waweze kubadilisha mafikira yao kuhusu ulemavu. Wengi wao tunaongelesha, unapata wanasema hawajui, wanasema wako incompetent, lakini sasa tunataka watupatie hiyo opportunity ya kuwaonyesha ya kwamba tuko na wengi ambao wako na ujuzi na wako na elimu na wako na vipawa na wako tayari kufanya kazi na sio kwa wasifanye favor, but kwa kazi yako itaweza kusonga mbele ukiwajumuisha katika kazi zenyu na pia ita improve mipato yao. Utapata vile mwenzangu alisema that income inakusaidia ku hata improve your own environment, not only kwa familia yako but also kwa jamii yangu kwa jumla, kwa sababu niko na uwezo wa kujikimu kimaisha, sio ombiombi na sibaki nyuma na sio mpaka unisaidie kila saa, mimi naweza hata kukusaidia.
Asante sana Frederick. Mimi sitaki kukuita wewe mlemavu. Wewe ni mtu maalum ambaye una uwezo tofauti ambao mimi sina. Unadhani ulemavu hapa nchini Kenya kwa wale ambao ni walemavu labda ni kizingiti au pingamizi ya wao kujiendeleza na maisha?
Kwa hilo swala nikiangalia Kenya nitasema naam ama la, yes or no.
Ndio. Ndio.
Itazingatia ni kwamba umepata elimu kufikia kiwango kipi, na wewe kama mtu umejihusisha na nini kwenye jamii ambayo kwamba imeweza kufungua mawazo yako kuona kwamba ingawa nina ulemavu huu bado kuna masuala mawili matatu naweza jifanyia ikawa kwamba najikimu. Na ikiwa kwamba ulikuwa kwenye familia ambayo haijakuficha, itakuwa kwamba una maono kwamba, maana walijua kwamba wewe ni ulemavu, lakini si kwamba huo ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hivyo kwamba wamekupea nafasi ya kwenda kwenye elimu, nafasi ya kwenda kanisani, ukawa kwamba unajihusisha na watu. Kwa hivyo umezoea na pia watu wamekuzoea, na ikiwa unaweza fanya chochote ambacho unahitaji kufanya. Bali ikiwa kwamba umefichwa, itakuwa ni vigumu sana kwamba umepata elimu, maana utakuwa umepewa, hujapewa nafasi. Maybe wazazi wako wameona hakuna haja ya kukuelimisha, maana ni gharama tu ambayo inaenda bure. Sidhani kwamba sasa utakuwa unaweza jikimu na unaweza, itakuwa kwamba wewe umezoea kupewa. So hao watu wawili kuweka pamoja, huwezi sema kwamba wana nafasi sawa. So ndio maana tunahitaji kwamba tuwahamasishe jamii zetu kwamba ukiwa na mtoto mlemavu hakuna haja ya kumficha ule mtoto, ana nafasi sawa na yule mwingine, bora tu awe kwamba amepata elimu ya kutosha. Ikiwa kwamba bado ni mdogo, kuna vitu ambazo anaweza fanyiwa rehabilitation, kwamba akawa anaweza kama nitembea sawa sawa, ama akawa anajihusisha sawa kwa jamii, hata kama ana ulemavu fulani, kwamba anaweza kuwa yuko active kwenye jamii, anaweza soma na akafanya kazi moja ama ile ingine. Kwa hivyo ni ule kwa msingi ule mtoto ukishagundua mtoto wako ana ulemavu, lazima pia umshughulikie kama mtoto mwingine, maana ndio asio kwamba akaja akaachwa Nyuma, ikawa ni yeye itakuwa ni kila wakati ama inahitaji tu kubebwa ama anahitaji kusaidiwa.
Kusaidiwa.
Ikiwa yeye mwenyewe anaweza jisaidia, akawa anaweza fanya mafikira yake, anakuwa anaweza kwamba mwenyewe anaweza fanya mambo yake mwenyewe, ajianzishe biashara yake, ama awe kwamba anaweza kuwa anapata ajira yake ambaye mwenyewe anajistimu.
Dakika moja tu upewe utoe ushauri, maanake tunazungumzia mada yetu leo ni kukuza walemavu katika jamii, na inakwenda sambamba na kauli mbiu ya chata ile ya Umoja wa Mataifa ambao wanatarajiwa kusherekea tarehe 3. Unamshauri mzazi ambaye anaishi na mtoto mlemavu ama mlemavu ambaye anajaribu na anaona kwamba bado hali ni ngumu, unamshauri nini kulingana na kesi ambazo umeweza kupatana nazo katika shirika lenu hili la Riziki Source?
Wasife moyo. Kwa wazazi ambao wanaona kwamba maybe kuna changamoto nyingi, ni huyu mtoto lazima uwe kwamba unamshughulikia vilivyo, na pia unaweza kuangalia ni miradi ipi ambayo serikali inafanya ili kumwezesha mtu mwenye mlemavu kwa kwamba akawa anaishi maisha ya kawaida, na kumpigania ili kwamba awe anaweza pata elimu na asiwe kwamba anabaki nyumbani. Na pia tusiwatenge hao watoto tukaweka tu kwa yale mashule ambayo ni ya walemavu, because hii ni nchi, hakuna chakula cha mtu mlemavu na mtu asiye na ulemavu, ama pesa ya mtu mlemavu na ule asiye na ulemavu, ama kama ni hizi pubs ama nini, hakuna ya mtu mlemavu.
Ama pesa?
Na so shule zote lazima kwamba unaweza wajumlisha watoto walemavu wakawa kwamba wanazoea, wasijitenge, wasijione kwamba wao ni aidha viumbe dhaifu ambao hawawezi kujiunga na wale wengine. Na wakikuwa wadogo, wakikuwa na wale wengine, wanashika ule umahiri kwamba wanaona, mimi naweza fanya hii, kama nimefanya hesabu nikapata kama yule Jean amepata maybe 30 chini ya 50 maybe, kama hiyo anaona pia kwa hivyo mimi naweza fanya. Lakini ukiwatenga wenyewe huko wataona sisi ni walemavu tu tupo, so kwa hivyo tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kushindana na wale wengine, kama mimi nilipata nafasi ya kwenda shule ambayo ni ya kawaida tu, kwa hivyo ikawa najua kwamba kuna wale unawapiga 10-0 na wale pia wale mnang'ang'ana. Kwa hivyo unajua, na hivyo ndio, hiyo ndio society yetu, hiyo ndio jamii. Kwa hivyo tukijua kwamba wote tuna compete pamoja, tunashindana, ikawa si ulemavu wangu ni ule kile unaweza peana, kama ni masomo, kama ni nini, inakuwa kwamba unakuwa na ile ari ya kuendelea na maisha, na kwamba unaona unajituma. Na hivyo ndio tunatakana tuwafanyie watoto wenye ulemavu. Tusiwache kwenye nyumba, tukienda kanisani kama ni misikitini, msiwaache nyumbani, maana lazima, unajua hizi ndio points za socialization.
Ndio, kutangamana na jamii
Kanisani ama ni wapi? Yes, lazima kwamba tunaenda na wao ndio waone, oh, mtu akimuuliza mbona unatembea hivi, ndio anajaribu kusema pia, maana atakuwa na anamuelimisha yule mwingine, because mara nyingi akitoka mara moja mtu amuuliza what happened to you, nini likufanyikia, anaona ni kama ile ni ametusiwa.
inakuwa hivi.
While kuna mtoto mwingine pia yeye anakuwa curious tu, anataka kujua ni nini. Maana mara nyingi hata saa zingine mtoto wangu aliniuliza mbona sasa hii natumia hii, nikamwambia unajua hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Nao watoto wanaelewa haraka, na usipomwambia na ukinificha, hakuna mahali ambapo tutakuwa tunaweza interact na kwamba aelewe kwamba huyu anatumia hii kwa sababu ya hivi reason moja mbili tatu.
Asante sana Jean na Frederick kwa kuweza kufika siku hii ya leo kuzungumzia shughuli mnazofanya pale Riziki Source, hususan kuwatafutia ajira baadhi ya watu ambao unakuta wanaishi na ulemavu fulani. Na pia mada hii nimeipenda sana kwa sababu umetaja hapa ule mkutano ambao ulifanyika kule Doha. Kidogo tunakwendana na hiyo, yani kuihusisha jamii katika masuala ya walemavu ili sote tunajikuza pamoja na maendeleo yakija basi yanatufaidi sote. Hakuna tofauti kati yangu na wewe. Sote tuna akili na tuna uwezo ambao uko tofauti, na huo uwezo ndio yani inatutengenezea njia ya kusonga mbele na maisha. Mtazamaji, yamekuwa mahojiano ambayo yanaangazia sana maslahi ya jamii ya walemavu ambao tuko nao hapa nchini. Vipi tunawajumuisha katika jamii tulizonazo? Fredrick ametoka kuzungumza kumalizia kwamba popote unapokwenda na mtu ambaye unakuta labda ni mlemavu, lazima umjumuishe na jamii angalau apate kutangamana na kujua vile mambo yalivyo katika jamii. Hiyo ni njia moja kumkuza akili. Unapomfanyia hivyo, basi bongo pia unalifungua lake na kujiona kwamba ala, kumbe pia mimi naweza. Asanteni sana kwa kutazama, lakini usiende mbali na taarifa zaidi ambazo ningependa kufahamisha. Salia nami. Asante.